Enyi ndugu wapendwa sana, tuliombee kanisa takatifu la Mungu ili Mungu na Bwana wetu apende kulijalia amani, kulikusanya na kulilinda popote duniani. Pia tujalie sisi tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi katika maisha ya amani na usalama. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliwafungulia mataifa yote utukufu wako katika Kristo, uilinde kazi ya huruma yako, ili kanisa lako lililoenea popote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya Papa Francesco. Tumwombee pia Baba Mtakatifu wetu Papa Francesco, ili Mungu Bwana wetu aliyemteua katika daraja ya uaskofu amlinde akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kuliongoza taifa takatifu la Mungu. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye vitu vyote huumbwa kwa uamuzi wako, uyasikilize kwa wema maombi yetu, umlinde kwa huruma yako huyo mchungaji wetu mkuu Baba Francisco uliyemteua kwa ajili yetu, ili jamii ya Wakristo ambao wewe mwenyewe unawatawala chini ya huyo mchungaji mkuu waongezewe mastahili ya imani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya kila daraja na cheo cha waumini. Tumwombee pia askofu wetu Matthew Msonde Kivuva, maaskofu wote, mapadre, mashemasi wa kanisa na jamii yote ya waumini. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye Roho wako utakatifuza na kusimamia mwili wote wa kanisa lako, utusikilize sisi tunaomba watumishi wako, ili wote kwa msaada wa neema yako watumikia kanisa lako kwa dhati na uaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya wakatekumeni. Tuwaombee pia wakatekumeni wetu, ili Mungu na Bwana wetu asibue masikio ya mioyo yao, na afungue mlango wa rehema yake, kusudi wakiisha kupata maendeleo ya dhambi, maondoleo ya dhambi zao zote kwa njia ya maji ya ubatizo wa kuzaliwa upya, nao pia wawemo ndani ya Kristo Bwana wetu. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayelistawisha daima kanisa lako, walitupatia wana wapya, waongezee imani na akili wakatekumeni wetu, ili wakisha kuzaliwa mara ya pili katika kisima cha ubatizo wahesabiwe kati ya jamii yao uliowafanya watoto wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya umoja wa Wakristo. Tuwaombee pia ndugu wote wanaomwamini Kristo, Ili Mungu na Bwana wetu apende kuwakusanya katika kanisa lake lililo moja na kuwalinda hao watendao ukweli. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayewakusanya yaliyotawanyika na kuyalinda yaliyokusanywa, ulitazame kwa mema kundi lake mwanao, ili wale waliotakaswa na ubatizo mmoja waunganishwe kwa umoja na imani na kifungo cha mapendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya Wayahudi. Tuwaombee pia Wayahudi ambao Mungu Bwana wetu alinena nao kwanza, ili awajalie wazidi kulipenda jina lake na kuwa waaminifu katika kuishi agano lake. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyempa Ibrahimu na uzao wake ahadi zako, usikilize kwa wema maombi ya kanisa lako, ili taifa hilo ulilojipatia kwanza lijaliwe kufikia utimilifu wa ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya wasiomwamini Kristo. Tuwaombee pia wale wasioamini Kristo, ili wakiagizwa kwa nuru ya Roho Mtakatifu wapate nao kuingia katika njia ya wokovu. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wale wasiomuungama Kristo na wanaendea mbele ya uso wako kwa moyo mnyofu, uwapatie ukweli, nasi kwa kuzidi daima katika kupendana na kwa kufanya bidii kulifahamu kamilifu fumbo la uzima wako wa milele, utufanye tuwe mashahidi kamili wa mapendo yako ulimwenguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi wa milele, umewaumba wanadamu wote ili wakutafute daima kwa hamu na wakupate, ili wakupate na watulie. Tunakuomba tujalie ili watu wote licha ya vizuizi vyote vya uovu na kuzipokea ishara za wema wako na ushuhuda wa matendo mema ya wale wanaokuamini, wapate kufurahi katika kuungama wewe uliye peke yako Mungu wa kweli na Baba yetu sisi binadamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya viongozi wa serikali. Tuwaombee pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu na Bwana wetu aelekeze akili na mioyo yao kadri ya mapenzi yake, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, mioyo ya watu na haki za mataifa zimo mikononi mwako. Waangalie kwa wema wale wenye madaraka ya kutuongoza sisi, kusudi kwa majaliwa yako wadumishe popote duniani ustawi wa taifa, usalama na amani na uhuru wa dini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya wenye taabu. Enyi ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi Ili autakase ulimwengu na upotevu wa uovu wote, aondoe magonjwa, afukuze njaa, ayafungue magereza, azifungue pingu, wanaosafiri wajaliwe usalama, walio mbali warudi makao, wagonjwa wapone na wanaokufa waokoke. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe faraja ya wenye kusikitika na nguvu ya wanaoteswa. Yafike kwako maombi ya wanaokulilia katika taabu yoyote, ili kwa rehema yako wote, kila mmoja katika shida yake, wafurahie kusikilizwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame.
Basi sasa, baada ya zoezi hilo la kiroho, ni wakati wa sehemu ya pili ya liturujia ya leo, kuabudu msalaba mtakatifu. Sehemu ya kwanza ni kuonyesha msalaba mtakatifu kutoka mlango kuu, alafu hatimaye sote tutaalikwa tuweze kuabudu msalaba. Mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu ametundikwa juu yake. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia imetundikwa juu yake.
Mkono na ufanye ishara ya msalaba na urudi, usikae hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, karibuni.
La Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, twathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Kondoo.
Hii ni toleo maalum kusaidia Baba Mtakatifu kueneza dini ulimwenguni mote, na pia Wakristo ambao hawakupata bahasha ya Pasaka watapewa bahasha hizo ambazo zitarudishwa kesho katika misa ya mkesha usiku au katika misa ya Jumapili. Kwa hiyo wale ambao wanajua waamue kusaidia na kugawa bahasha. Tusimame. Umetuisha kwa njia ya kifo kitakatifu na ufufuko wa Kristo wako. Tunakuomba udumishe ndani yetu kazi ya rehema yako, kwa kushiriki fumbo hili takatifu tupate kuishi katika uchaji siku zote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kombe. Tuinamishe vichwa kwa baraka maalum. Ee Bwana, tunakuomba baraka zako nyingi ziwashukie watu wako ambao wamekumbuka kifo cha mwanao na kutazamia ufufuko wake, nao waweze kuwafufua wapate rehema, wajaliwe kitulizo, waongezewe imani takatifu na wathibitishe ukombozi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.